Alikula ni agent wa Kenya. Mind you, nimekuja na loan.
Ah, Watchdog. Truth, hey, listen, Truth. Someone texted me saying that you had been in one of my live streams. Come up here, bro. So, sasa niko hapa, niko na mama ya victim, a mother of a victim ambaye yuko hapa. Nimeongea naye hapa kwa simu and she's coming. Mi sikuwa najua Mercy ni nani, sikuwa najua, but mi najua Betty wa Bilbet namjua.
Huyo Mercy nilikuwa nikuja mara ya kwanza na huyo Mercy. Visa ikakosa, nikarushwa kwa Betty at the last moment.
Watchdog,
Sir,
what's going on, bro?
I'm good and I'm not good at the same time.
Hey, hebu fungua kamera nisikie mambo because a mother has reached out to me with a victim in Qatar. Nasikia kuna agent hapa anaitwa Mercy Maina and Betty Wangui. But now these are unajua nimekuwa na hizi kesi for a long time. So I know uyo, let me give you some background, Watchdog. Uyo Betty wa Bilbet, she was an agent in Kenya. Then she fled the country because she had so many scam cases. Kuingia Qatar, she opened what we call, there's a term.
Wow.
She's akaanza kufungua kampuni Qatar, claiming she's bringing Kenyans to Qatar from Kenya kutafutia kazi, but the same machinery of scamming and conning people iliendelea. So tell me what's happening.
So this is what is happening currently. Already she has arrested one young man whom, as we speak, we don't know where the boy is. She has organized with apparently the police officers whom have arrested this young man, and we cannot have a trace of the young man. So this is what happened, the background. I was just sitting exactly where I'm talking from. And then I got a message on my WhatsApp. "Hey bro, niaje? Bana tumeletwa huku na Mercy na tumekwama. It is the second month, hakuna job na hatuna food bro, hata choo imejaa. Tunalala kwa rooftop, wamefunga nyumba." So I was like, okay, what happened? We paid over 200,000 each of us and we were brought here to work, but unfortunately hakuna job. Nikauliza sasa nani anawa host? Kaniambia Mercy akituleta, wakati alituacha airport alituambia tutachukuliwa na kazi na agent wa kazi.
That's what they do.
But they were taken by this so-called Betty. Wakapelekwa kitu wanaita accommodation. So mi nikasema okay, I'll talk about it, but I was busy and I was doing something else. Unajua hata wewe kuna zile topic venye unapanga, kuna mtu anakuleta issue, yes it is important, but hawezi fix to immediately, then you come and talk about it. So nikasema I'll talk about this issue. Hata sijamaliza, wengine tena wananipigia. We bro, si tuokole bana, ni kubaya. I decided to make a video kuuliza Mercy Maina. Mercy, how fair is this? We umetoa wasee Kenya, umewapeleka huko. Hakuna job. You already have their 200,000 each. Na ni vijana watano. Then on top of that unawaambia ati hiyo sijui Sununu ama Sununu company ati imekataa ichukui watu. Alafu anawaitisha sijui 56,000 each again so they can do what they call visa, work visa transfer. Ati sijui kuna kitu inaitwa NOC, NOS, I don't know. Kitu kama hiyo.
It's NOC. That's what they fucking do. But continue.
So the mother was mad, like tena tunatoa wapi 50,000 na hii ni loan. I have taken a loan, nimechangiwa do, sasa mnaniambia nitoe 50 ingine natoa wapi?
Right.
So that is when that lady reached out.
Right.
I made a very small video, 15 seconds. Nikamwambia Mercy, this is not fair. You need to fix this. Mercy Maina badala wa fix wakiwa na Betty, they started threatening the young men.
The victims.
Yes. So when they did that, good enough I had a friend of mine akaniambia niaje bro, unajua unaweza kuwa unasema Mercy amefanya hivi ama Betty amefanya hivi and it will be very wrong if you're just saying it for the sake of it. Akaniambia I need to go there. I told him yes, you go there. These are the young man's numbers. You call them, then mconnect. Akaconnect huko. Kwenda huko kuna mtu anaitwa Hezi, walikuwa na huyo Betty and another young man. Wakakuja kutishia huyu msee ati ana trespass, mbona amekuja kwa hiyo accommodation, hafai kukua hapo. The good thing we were on TikTok live.
So I think hiyo pia ikawafanya waogope. And as we are speaking right now, huyo Betty ameenda akawaandikia ile kitu inaitwa runaway.
Run away, yes.
Sa wote wameandikiwa runaway, na huyu mwingine mwenye sasa alikuwa anaenda kuangalia kesi yake juu sijui kuna hiyo kitu inaitwa mitrash. Is it mitrash? What?
Not trash.
Yeah, kuna kitu inaitwa mitrash inakuandikia, inakutumia message. We ni aje, you're supposed to be somewhere, umeshtakiwa na kosa fulani la runaway. So huyu boy kwenda kuangalia hiyo kesi, ameshikwa na haijulikani ako wapi. Wale wenye walibaki, wenye hawajaenda na wamepewa 3 days, those are the remaining ones. And Betty is nowhere to be found. So hapo ndio tuko. Then the sad part is Mercy Maina has decided to take the tribal route. Wameniamkia asubuhi na kamtu kanaitwa Paul Shege. Ati I am posting videos so that I can hold Mercy sijui at what ndio nitisha ransom ili ni pull down the video. Mercy Maina has to pay me. And now they are talking in Kikuyu, my friend. Ukitafuta customer unamtafuta kwa Kiswahili na Kizungu, lakini ukipatikana kwa makosa inakuwa hawa wa kabila ingine wako na wivu, hawataki kuona Wakikuyu wakiendelea. One term. So I'm like,
Sema one time.
One term bwana. I'm like, what?
So Watchdog. Na sasa mimi VOO TV na mimi msafiri. Na hapa tunacharaza kila siku tukisaidia wengine. Hata kama jana tumesaidia the nine men, the eight men who are stuck in Saudi. Hizi cases zangu ni rahisi sana. But I like the fact that you also raised that issue because mimi leo nimeamkia mamake one of the victims. Hata nimempigia simu nikiwa hapa live. Ni vile ako kwa matatu, but she'll be coming here on VOO TV. But I know Betty Bidbet from before because she has been a crook with all these fake recruitment jobs. Trying to pull the tribal card. Wacha ninyoroshe vizuri Watchdog, ndio tukiendelea. Ĩyo ndio kũmũteithia. Rĩu mwambie kuwa ate angani andũ a mũrĩma ati andũ ake. Inyuĩ nĩ inyuĩ aici. Most of these agents na tunajua ni wasapere. Tunajuanga hivyo, hawajiko, hawagoi, Matina. Na mwaigua. But anyway, at the end of the day, thank you very much, because we have to help, we have to hold these people accountable.
True.
There's one Kenyan who has been arrested. We don't know where he is. Others wamekelewa run away.
Yeah. It is just a matter of time before that place is blown.
Kama wamekelewa run away officially, Watchdog, now this becomes a slippery slope because they have to leave the country before. Otherwise, there'll be more legal cases happening in Qatar that are going to be beyond our reach. Is it making any sense?
Yeah. Because even the lady is the one who reached out because I was trying to text this guy like mnaletewa chakula. We organized with this guy of mine, kamwambia buy kitu hata kidogo kama food, rice, wapelekee. So kuwapelekea hapo akamkosa. But then sikuona hii message ya this lady because so many numbers are reaching out. So this is the wife to the guy called Chege.
Hello, Watchdog sasa. Mimi ni bibi ya Joseph na nimekucontact juu ni wewe ulikuwa unawasaidia venye watasaidika kwa hiyo accommodation yenye wako. Sasa shida ni mimi alinitumia message asubuhi akaniambia amewekwa ndani na since then ako offline. Nimejaribu kumtafuta, nimejaribu kupigia watu wenye wako accommodation, wanasema hajapatikana, hapatikani, he's nowhere to be found. Na mimi sasa nimeanza kuwa worried juu hakuna mtu mwenye anajua kwenye yako, hakuna mtu mwenye anajua location yenye yako.
So this is the wife.
And I spoke to one of the mothers of the victims. And let me tell you something over here, Watchdog, as we move on. How many people are watching this live that ambao mko Qatar? Helen mko Qatar, right? Let me see in the comment section. Oh, I'm trying to call someone here. Have you, Watchdog, have you umeongea na huyo Mercy Maina directly?
No, she threw tantrums, yeah. She usually throws tantrums and she's not a person whom you will have a conversation with. She will talk over you.
when it comes to your turn to talk. So such a person, you just let her talk. So she decided to go out and tell people that I want to hold her ransom so that in order for her to pay me, in order for me to pull down the video, she has to pay me. And I'm like, now I cannot have a conversation with you on that case. Just do you, I do me.
Okay, we on VOO TV. So we're gonna run this thing the VOO TV way. Let me just give me 1 second. Helen, uko hapa, you are unasema ulikuwa victim of Bilbet. Can you briefly explain what happened to you?
So this is what happened. Nilianza process, actually nilikuwa nimeanza process ya kwenda Dubai, ikafail. So the last moment agent akanifix na Betty na Mercy. Mercy the last moment tena akasema hana visa, akatuconnect na Betty. Actually me all through I knew nakuja na msichana anaitwa Mercy. Kufika huku napata ni Betty. Betty kwanza tuliongea before nitoke Kenya, nikamwambia kama mnajua kabisa hakuna hii kazi mnaniletea, mnanileta kufanya, niambieni tu nisikuje. Wakaniassure hata ukifika hivi the following day unakujiwa na basi ya kampuni. Though that's what I did. Kufika airport actually alitumana Uber ndio ilitukujia. Kufika accommodation it's a big hall. Wase kama 20 or 30. Hapo stress ndio zilianza kunihit. So the following day nikampigia simu hakuchukua. Tukakaa 2 days, 3 days sijamuona. Mind you, ako the next gate huko ndio amereside na mia tu siku anajua, kumbe anakuwa amejifungia hapo. Mkitaka kumuona mnatumia the supervisor, anampigia simu, unatakikana kwa accommodation. Juu I thought me ana drive from afar ndio akuje. So mkiwekewa appointment mnaenda mnamuona. So I went there. Actually I started crying. Akaanza kusema sasa hapa hata mkikuja mkianza kulia huku mshafika ni mzoee life. Nikamwambia mimi my case is different. Hawa amekuja kazi za nyumba, I understand. But having that nimelipa 200,000 plus na kujiwa ama sikujiwa. Akaniambia kesi yako Helen hauna local what? Yeah, hujafanya kazi huku so utapata kazi ya hoteli. What you'll do, nitakutafutia, yeah, so una local experience. So nitakutafutia kazi ya nyumba ufanye.
Yeah. Continue.
Ati nitafutie kazi ya nyumba nifanye. Sasa the worst scenario is anitafutie kazi ya nyumba nifanye one month, nilipo 1200, nimpatie zote, anichukulie ID. You get it?
Ah, yeah. Okay. I see. Yeah, they do that.
Nikamwambia yes, ama nipigie mama yangu simu nitumie pesa nimpatie anichukulie ID, na amenipea 7 days or else anirudishe nyumbani. So I had 7 days. Nikarudi nikamwambia kurudi nyumbani is not an option. Na mimi najua siwezani na kazi ya nyumba. Ningejua nakuja kazi ya nyumba singekuja Qatar. So I started tarmacking, nikajanjaruka. So nikaanza kuingia online, nikaanza kuingia kwa watu.
Right.
One day akaniambia kuna mahali panahitajika cleaner siku moja in a certain company, walikuwa na less people. So what I did, I went did the cleaning services. Nikaanza kafanya kazi fiti, nikaongea na huyo huyo mwenye nilifanyia kazi. Nikamwambia hii kampuni uko na namba ya huyu boss mwenye amekupigia simu nikuje nisaidie niongee na yeye. So I had to call the company. Na yeye mwenye nilifanyia kazi akapenda kazi yangu, akaambia huyo boss ningetaka huyu msichana akuwa anakuja kunifanyia kazi wapi? Cleaning services. Because I was finding a way ya kujitoa kwa hii kampuni. So when the boss called Betty akamwambia naweza kununua huyu msichana kwako. Do you know what Betty did?
What did she do?
Nilikuwa niende location the following day kwa the same same woman. Betty akanitumanishia mama alikuwa actually kuna mahali nimesahau. Day 3 tuliona watu wamestorm au makatari, the white people wamekuja kutuchagua kama mahindi. Stand stand, wanachagua wasichana wa kazi. You are interviewed mbele ya watu according to the size, wanataka wasichana wa kazi. Mind you, Betty analipwa 2500, wewe anakulipa 1200. Unafanya one month, anakutoa anakurudisha accommodation.
Betty Bilbet, yes.
That's what,
That's what we're talking about as we move on.
yes. Unaenda every month, ukifanya mwezi moja anakuchukua anakurudisha accommodation. Yeye analipa 2500, wewe anakulipa 1200. So mimi I wouldn't, nilikuwa nataka pesa. Nilimwambia mi hata hii si mshahara nilikujia huku. Again, you didn't tell me I'm coming for this work.
So niliongea na ile kampuni, akapigia Betty akamwambia, I really love the work of this girl na ningetaka kumchukua akuwe kwa kampuni yangu. Betty akamwambia ati hapana. Actually anakujua leo na boss wake. Now the boss ni mama alikuwa amekuja kunichukua nifanye kazi ya nyumba, nikamkataa. Akaniambia una option. Either you go work as a house help ama urudi nyumbani. I had to plead with her. Vile hakunichukulia simu the following day, mimi nikaenda location. So kwenda location, boss akampigia simu tena. Akamwambia Betty, huyu msichana amesema hata hana ID, amebakisha like one week aingie overstay. Nikaambia boss na, kwa ajili nikauliza Betty, si wewe ni pesa unataka za ID nifanye kazi ya nyumba? What if nitafute kazi pesa kivyangu nikupatie pesa na mi uniachilie nifanye kazi mahali nataka?
Right.
Akaniambia za ID nataka. So I had to talk to this boss. Nikamwambia fanya aje, nipatie kazi ukuwa unatoa pesa kwa mshahara, pay bill better, nichukulie ID. You understand?
Right.
Kufanya kazi kwa hiyo kampuni. So after like 3 months Betty akaanza simu tena, akaanza sasa akatuadd sisi wote kwa group, akaniambia kwa wenye wanafanya kazi nje, nataka at the end of the year mnanipatia 3500 za kurenew ID.
Ah,
Yes. Nikamuuliza kwa nini?
3,500 Qatari riyals at the end of the year for everybody?
Yes, ati kwa ajili ametupatia ruhusa ya kufanya kazi nje. Nikamwambia let's do this. Actually hii kazi si yenye nilikuja kufanya. Those are after 3 months. So I had to nilitafuta kazi ya sales in a supermarket now. Mahali watanibadilishia ID because I needed a good job mahali nitabadilishia ID. Hivyo ndio nilijitoa kwa Betty. Juu alianza kusema anaenda Canada. Hiyo ndio excuse yake. Ati anataka kila mtu
Ah, yeah. Yeah, I got you. Yes.
anataka kwenda Canada. Mind you, nini yake, kampuni yake ilikuwa inafungwa juu ya kesi. Alikuwa na a lot of cases. So alikuwa amewekwa block. Akafungua kampuni ingine. I'll find the name of that company. Still hata saa hii ina exist. Ako na two companies already.
So the name I was looking for is that the fact that she keeps on opening this shell, we call them shell companies. So she opens these shell companies, and then all this shit is happening.
Yes.
Now, for those who are here, Watchdog, E company, what's the name of Mercy Maina's agency? Do we have the name of Mercy Maina's agency? Inaitwaje?
Nitafuta because I can't remember the name, but I know I have it somewhere.
I don't know. I mean, anyway, Watchdog is here. Legit Power. That's what it's called. Like legit, like legit, legit. Okay, next. VOO TV, we do. When I'm working on these kind of cases, I confront people directly because it's not just about allegations. Legit Manpower or Legit Power.
Yeah, Legit Manpower.
So let me first of all check if it's, of course, registered with NEA, because we can start from there. So Legit Manpower Limited is registered with NEA, and we even have the NEA registration number, which is NA 2025/08/9. So it's registered with the National Employment Authority. Now, with all this happening, what has Mercy Maina said? Anybody knows?
Okay, kuna kitu ingine nani Nelson, kwa watu tulikuja nao more than 30 people, after nimepata kazi they still suffered, wengine wakaingia overstay. Kitu Betty alifanya vile alianza kutafutwa na CID, alihamisha hao wasichana wawili wakampeleka kwa labor. Akatumiwa message kuna wasichana wamemreport kwa labor, two ladies. Betty akahamisha wasichana hiyo siku akawapeleka accommodation nyingine, akaenda akawakanselia ID, so they were all deported. Alicancel ID zao na akatuma askari.
Oh my goodness. Kaĩ Betty agũrũkire. No, I got a question. You know, bro, no.
Na msichana mmoja alinipigia simu mwenye alikuwa super,
Kaĩ Betty agũrũkire.
msichana mmoja alikuwa kazi ya nyumba hiyo siku, Alikuwa ameteseka sana akapata kazi ya nyumba. Aliniambia alienda hiyo siku after anaenda off, akaambiwa itabidi uende uchukue vitu zako, askari wamekuwa leo, wamechukua wasichana wote. Kwenda akapata hata vitu zingine zake zimeibiwa.
One second.
They were all deported.
So that means the same thing is going to happen to these boys.
Yes.
So the same thing is going to happen to these boys. The same exact thing.
It won't happen. Unaona vile nilifika, tuseme visa ina expire within 3 months. Si ni kweli? Huyu mtu akupeleke one month after umefika one month before uingie overstay, hiyo visa ataiuza tena. That's what they do. They sell the same visa to another person.
Okay, I'm waiting. I want to hear that there was something Watchdog said. I want to something about those. Nata amecheza your audio from one of the victims' wife saying that they're being okay. So one, okay. So let's come back to the Truth Watchdog story. So one person has been arrested. We don't know where he is. Then kuna wengine. Helen, umesema kuna boys wanne.
Yeah. Wenye tuko in contact sahi ni wawili.
You know what I'm gonna do? Let me try to call because I found the website of Legit Manpower. Let me call them directly. I'm calling their office numbers. I would like to do this as VOO TV. I would like to talk to Mercy Maina and Betty Bilbet. Do we have, okay, let me ask you a question, those who are watching. Do we have any other victims here? Helen Muya, text me number ya Betty Bilbet on WhatsApp. Kama kuna namba ya Mercy Maina too, send me Mercy's number on WhatsApp too. But I'm calling the numbers on the website. It's registered with NEA because we need answers. I'm getting this information because I have to get everything accounted for before we reach out to NEA and before I call the State Department. I've been trying to call brother.
Hello?
Hello?
Yes.
Hello. Am I talking to Legit Manpower Limited?
Unaweza tafadhali nipigie simu kesho asubuhi please.
Okay. Listen to me very carefully. Kidogo. Are you working for the company? Hello? The person hanged up. Truth Watchdog. Amka. Sema one time.
Contact. Nimekutumia namba yake ya huku.
No, amesema nipigie simu kesho na akahang up.
Nimekutumia ya Betty ya huku.
I've called the company employee. I mean, someone picked up the because I have to compile a report.
Can someone tag, is Mercy, is that Mercy? Is Mercy on TikTok? Is she on TikTok?
I don't know. Hata kama wako TikTok wako na pseudo accounts, you wouldn't even know.
But I'm just asking. Are they on? Is she on TikTok? She's a CEO, right?
Hello?
Hello? Yes. Am I talking to Legit Manpower? Hello. So listen, I'm sitting here with a case of some Kenyans who are in Qatar who are stranded. Can I speak to Mercy?
Kindly, she's not around. Call tomorrow.
So Mercy is not around, and is she in the office?
We have already closed the office.
Are you familiar with the case of those Kenyans who are stuck in Qatar?
Kindly call tomorrow. Kindly call tomorrow.
I'm just asking you a simple question, ma'am. Are you familiar with the case? Are you familiar with the case of the Kenyans who are stuck in Qatar? And just like that, wamehang up simu.
Last time Betty alisema anakuanga na watu wake kwa live yako. So I know hata sahi ashaalatiwa.
I know Betty since Yesu azaliwe.
Alisema yeye ukuwa na watu wake kwa live. Kuna mtu alikuwa amena yeah,
Hii ni VOO TV. Iko kila mahali, hata Kasongo na watch hapa. Sema one time.
quantum.
But is it you call the company, two employees, they say call tomorrow, call tomorrow. Let me ask you a question. Is Mercy of Legit Manpower, is she on TikTok? She's on TikTok? Okay. We are going to have a conversation. Can someone summon Mercy to come on VOO TV? Betty, of course, cannot pick up my phone call right now. Mercy Maina, I'm inviting you for an open conversation here on VOO TV because we have to fix the problem, not with threats, not with insults. We're going to solve this problem in a very mature way. Invite, what's her account on TikTok? Juu kama najua nimepigia ofisi yake, wacha nipigie Mosiria tena. Ndakihũrĩre wagĩũke to marakiuga Truth Watchdog nĩ kĩrĩa nĩ tribal rĩ, ndagĩũke haha akore mũndũ wa mũrĩma ndĩ haha. VOO TV is here.
Najiita Mercy Maina kama sikosei. I think ni huyu Mercy Maina.
I know they're watching, but it's fine. I mean, if
Najua huyu Mercy. Nilimpata kwa Betty. I know this Mercy.
How much did those boys pay commission?
250. Ukifika huku Betty anasema hata hizo pesa hazikumfikia. Anakukana kabisa. Anasema ulize agent wako wa Kenya. But the moment agent amekufikisha airport ni hivyo.
Someone is texting me and telling me that she had deactivated the comments on her TikTok page. Is that correct?
Mercy Maina?
Yeah.
No, not unless tunaongelea Mercy Maina mwingine, but huwa legit manager.
No, I'm having it. Niko na screenshot hapa nimetumia sahi. Alikuwa amedeactivate the comments. Someone is saying she was my schoolmate. We will fix this problem. I promise you that. Ikifika VOO TV imeenda. The biggest problem we have in our country is corruption. Evo TV nimedeal na hakuna mtu amedeal na kesi za mascam za maagents kama Evo TV. I've dealt with so many. And hapa tumekuwa na watu kama Seraphic, Steph Lee, Mosiria was here the other day. Mbona watu wakishikwa. We've done this. We've done this a million times. And I always tell people, VOO TV, we always win these cases because we do things in the light. And there is no way that darkness will ever conquer light. Okay? Then kuna ng'ombe ingine kwa hii TikTok, yeye ndiye amekuwa the mouthpiece for these agents because wanamnunulia uji. Weka matia roho ya matako, nilikwambia a day will come and you'll deal with your own shenanigans. Oh, ndio napigia Mercy. Asi Mercy, I'm calling a mother.
Ishara kwamba unanipenda zaidi.
Nilikwambia bro, hii ni pesa ya laana.
Ishara kwamba unanipenda zaidi.
Nilikwambia bro, hii ni pesa ya laana. Okay, Beatrice, niko na swali kwa sababu hii kesi iko hapa na ni kesi kubwa sana. How much did you pay? How much did you pay mtoto wako kwa kampuni ya Mercy?
I'm afraid to talk about it kwa sababu sasa saa hizi nikuulize VOO TV. Eh?
I'm asking a simple question because I'm here with victims.
Ama
I'm going to ask you a simple question. How much did you pay this company?
180.
180,000 shillings.
Si ndio?
Have you been told ya kwamba kuna kijana ameshikwa Qatar?
Sasa mimi yaki wacha nikwambie VOO TV, mimi naumwa, mimi nitakufa. Sasa nitakufa na pressure sasa. Mimi nitakufa na pressure. I tell you the truth, I will die with pressure. Mungu mmoja nitakufa. Kama ni hivyo. Sasa ni kina nani next?
Niko hapa na juu tuko live na niko na group hapa, even the person who brought the case to na thank you for reaching out. Wengine wamekelewa kesi ya runaway. Na pia leo ulikuwa message yako uliniambia kwamba mtoto wako amekelewa kesi ya runaway, correct?
Hapana, nilikuambia I'm afraid of wanaweza ekelewa labda kesi ya run out.
But what I'm telling you now
So I was just
is that there are three others ambao wamekelewa kesi ya runaway.
Mi usiniambie hivyo ndivyo huyo mama amenifanyia. Usiniambie imekuwa
Now this is breaking news. It's happening on my show right now.
Like seriously.
So we are trying.
Kwa hivyo tu Mercy, kwa hivyo Mercy anataka watoto wetu waende up in jail just because I complained. Basi ngoja nikuulize VOO TV. Si ni mimi ndio niliraise hiyo kesi, basi si adeal na mimi. Si umwambie tu anikujie tu na asipeleke mtoto wangu ndani jamani.
Mtoto wako alikuwa amepelekwa kazi, alikuwa amepelekwa kazi gani, ma'am?
Alikuwa amekuja huko kama bike rider.
And then what happened?
What happened is that walikaa tu wakizungushwa and on Friday nikapigiwa simu na ofisi ya Mercy.
Wakaniambia wamewatafutia kazi kwenye kampuni ingine and tuongezee 55,000.
After paying 180,000.
Kwa sababu walisema hiyo kampuni ya Sununu eti it like imesuspectiwa kuchukua watu
Endelea.
for the period ambao hata wao hawajui. So it was tuongezee pesa 55K ndio waingie kwa hiyo kampuni nyingine ambaye sijui ni gani. So mi nikakosa na nikaongea na Mercy, nikamwambia mi siwezi pata hiyo pesa, huku chini kwa ground tunateseka, na hata hiyo 180 mali tulitoa hata tu bado hata sijui tuko tu na mashida.
Right.
So mimi nikamwambia kama inawezekana hiyo kampuni yenye inawachukua inaweza tu wachukua na iende iwakatage mshahara wakiendelea kufanya kazi, kwa sababu mi kitu yenye nilisababisha mtoto wangu aende huko tu ni kazi peke yake.
Fair enough.
So mi tukaongea tukaongea, nikaona ni kama ameingiwa na uchungu and nikamuuliza for mi mmenipigia simu Friday saa 11, leo ni Saturday na Sunday, nitatoa wapi shilingi 55,000 kusema ile ukweli? So mimi out of desperate, nakwambia out of desperate, knowing well that what mtoto kule anani pressure, ananiambia wanalala nje, ananiambia hawana pesa ya chakula, hiyo pressure tu kama mzazi.
By the way, congratulations. Mercy Maina is here. Mercy Maina, come here. Mercy Maina of Legit Manpower is here. She's on my show.
Okay, mi nasema aje, out of desperate, kuwa mtoto ananipatia pressure, ananiambia kule hawana chakula, wamefungiwa nyumba, vitu kama hizo.
Mercy Oka, I've sent you a request to come here to VOO TV.
Out of desperate mimi nilipigia watchdog, na hata huyo watchdog simjui, na hata nikipiga simu mimi sikuwa najua kama hiyo kitu itaenda live. Mi sikuwa napiga simu nilikuwa na intention ya kuharibia Mercy kazi, of which Mercy ameichukulia ya kwamba mimi nimefanya hivyo ndio nimharibie kazi, na mimi sina shida na yeye. Mimi tu kama Mercy anaweza tu akaendelea hapo awapee watoto kazi, mi sina shida ingine na yeye. Mi siwezani na shida, mi ni mtu tu wa chini sana, wacha nikwambie hivyo TV. Yani mimi ni mtu tu wa chini sana, na mimi siwezani na watu wenye wako na makampuni na mawakili. Mi nataka tu Mercy aambiwe kama ako hiyo line. Mimi na apologize tu, mi asiekelee tu mtoto wangu kesi tu, kama ni kesi tu wa kesi na mimi, lakini asiekelee mtoto wangu kesi ya runaway. Kama hivyo venye umeniambia, kama hiyo information yenye umeniambia ndio uko nayo, kama hiyo information ndio uko nayo, mimi tu mwambie Mercy tu asiekelee mtoto wangu mimi kesi kama hiyo. Mimi siwezani na kesi na niko mtoto wako mbali. Ajaribu tu nini hii kuangalia tu.
But hold up, as you're talking, Mom, Truth Watchdog, Mercy Maina is here, and she's listening.
I'm also listening. I'm seeing what she's writing, yeah?
Mercy Maina, hold up. Mercy Maina, I've sent you a request to join this panel and talk. She's here. Mercy Maina yuko hapa.
Yeah.
I've never heard about this name before. This was just brought to my attention today, and we have to find there has to be a pathway to a solution.
Okay, Watchdog, VOO TV, Watchdog ako hapo.
Watchdog yuko hapa.
Niko hapa nasikiza.
Watchdog kama hivyo, muulize Watchdog kama hivyo venye nimesema hapo, si ndivyo nilimwambia.
Watchdog, umesikia statement mama amesema?
Anasemaje?
Amesema what he has said on here on the phone conference, is that not what that's what she told you, right?
Actually, that was 100% what she said. So, she thought that I have like my ways to get these boys help.
Right.
And I told her the only way we get help from such kind of a scenario is when we put it on our social media and we bring our whole community together.
Okay.
When we start talking about this, these people act. You get?
I mean, I've been dealing with, like I say, we've arrested scam agents on VOO TV here. Tukiwa live, we do. VOO TV was built for this. So actually, this is a nice platform. Watchdog, you're here. I'm asking what Nikona. This is Watchdog yuko hapa. This is a mother who's here, who's pleading and begging. Mercy Maina is in the comment section saying Naskiza, but I'm telling Mercy Maina, I've nimekuinvite.
I've sent you an invite like 2-3 times. Kuja hapa juu and you talk and you tell your story.
VOO TV, let me just tell you straightforward, eh?
Okay, Nelson, najua unaitwa Nelson. Nelson.
Yes, and you're there.
Kama Mercy anaweza kuja hapo na aseme tu kwamba anachukua watoto, atawashughulikia, ataendeleza process yake. Sasa mimi nitakuwa na shida ingine gani kweli? Eh? Nelson, Mercy aambiwe mtu hata kikuja kwetu, hata akinitafuta hivi pata maana kitu hata sijulikani. Na siwezi nikataka kumharibia biashara. Mimi nili reach out Watchdog out of desperate. Sikuwa na namna, na nilimwambia, na hata Watchdog ako hapo, nikamwambia mimi ile kitu naomba achukulie tu hapo tu awapatie kazi without kutuambia tuongezee pesa nyingine, maana sina.
Okay, let me, okay. Now, give me a second. Just stay right there, ma'am. Mercy Maina, the mother is saying she paid 180,000 shillings. And the other victims, by the way, let's call them victims. Then you ask for an additional 55,000 shillings. Mercy, can you explain that part? What was this money for? What happened with the contracts? And what is going on right now? You know, VOO TV, I deal with things in a very open way. You are here. You're on VOO TV right here. Truth Watchdog is here. The mother wrote to me. The mother, this is Beatrice wrote to me today in the morning. What's the story? Your company is registered with NEA, the National Employment Authority. I can call the NEA director right now. I can call Honorable Roseline Njogu right now from State Department. I can call Honorable Emma from State Department right now. I can call, I have direct contact to these offices. Kuna kitu amesema? She's on VOO TV, but she's silent. Truth Watchdog.
VOO TV.
Okay, how, okay, ikifika hapa, what do you do?
You know, what you don't understand is about how the so-called agencies operate, yeah?
Bro, najua vile wana operate, but endelea.
So they work with threats. Unaona huyo mama venye amekuwa threatened? They have threatened the sons wenye wako huko, oh, mtakuwa deported, nyinyi mtashtakiwa, sijui mmefanya nini. So a lot of threats is what Mercy Maina works with. And she tried that with me. It's not like I'm saying things that didn't happen. She even called me twice. I told my assistant, we shika hiyo simu. I don't want to talk to that lady right now. So she's threatening people. Unasikia venye mama ameingia waka, tafadhali mimi, na yeye ndio pesa yake imechukuliwa. Hiyo pesa ya huyo mama ndio imechukuliwa. Na kwa hakika hata ukisikia VOO TV, the first video I made about the Mercy Maina thing, video yangu bado iko pale. Nilimwambia the same thing you have asked her. Mercy Maina, umechukua 180,000 upeleke wase job. You are still going back to the mother to ask for another 53,000. What is that for? That was my first video. Haikukuwa ati oh, kuna specifics, kuna huyu na huyu na huyu na huyu. It was just an overall. Then she overreacted and then she started throwing tantrums. She should have just sorted the issue, and that is it. That is what the lady was looking for. She has not sorted it. She's just sending threats and threats.
We just have to. Okay, like I'm saying, like I mean, she's here. Okay, ongea, ongea, ma'am.
Nelson, na nikamwambia mimi sina ubaya kabisa na kampuni yake, na bado nikamwambia still tuna trust ya kwamba yeye ndiye ako na watoto wetu. Voice record aliniambia
Baba Sue, stop calling. I'll call you after this segment. Baba Sue, don't call. I'll call you after this segment. Thank you very much.
no problem.
And then endelea, endelea, because I cannot do one thing at a time.
Okay. Nikakwambia nataka nilikuwa nakwambia aje statement yenye voice note yenye Mercy Maina aliniachia, Kama niliona niende nikamwanike kwa mitandao na still she was communicating, tutaface sisi wote repercussion.
Okay, like she gonna like what, like file a
Kizungu za
Hold on, give me a second. Give me a second.
Hiyo ndio wale.
Hold on, give me one second. There's someone who's calling me here. Ilo Bajana. Okay, Baba Sue, I'll call you after life. And then,
So kutoka venye aliniambia we will face the repercussion, hapo ndio niliingiwa na wasiwasi na nikachukua simu nikamwangalia pale alikuwa anahojiwa na Paul Chege. Nikachukua namba ya Paul Chege na nikampigia. Nilipompigia Paul Chege nilimwelezea vizuri, nikamwambia na tukwaragia Gikuyu by the way, na video ĩyo amĩkĩra na Chege acoka njĩra nĩ ekwaria na Mercy.
Moiga atia?
Okay, nĩ ũkũrora video ya Chege.
I mean, I don't have ma'am, ndikonye ndikona time cia kũrora maũndũ maingĩ. Tondũ wa rĩrĩ, tau ndĩ haha tũraria nawe, Mercy e haha, nĩegũtaipĩte comment nĩ atĩ nĩ athikĩrĩria. Ndĩramwĩra oke haha igũrũ arie, hakuji.
Mercy nĩ atwĩre tu ngoro nĩ egũtũteithĩria ciana tũteithĩrie.
So the question, hey, tulia one time. Kikuyu ndio national language hii Kenya. Tulia.
Oh, nitaongea Kiswahili pole.
Si tiwe nini derot. Tulia. Sema one time. Yaani hivyo TV nikisema tu ni atia. Kiswahili, Kiswahili. Lakini Wakisii mkipanda hapa juu mnaongea 10 hours. Lakini akine twaire mbwa ile mboto kurathie. Ne kwa kine mwaki goko. Sema one time.
Nitaongea Kiswahili
Okay, so what I want to know is this. I'm asking a very simple question.
na Mercy Maina, na nikamwambia mimi sikuwa na nia ya kumharibia jina, nilikuwa tu na cry for help na sikuwa najua mimi kwanza kama hiyo kitu iko kwa on air. Akarudi akaniuliza kama nimeambia Watchdog avute hizo video. Sijui kama nilimwambia amevuta ama hajavuta. Tuliongea tu mambo mingi hapo na hiyo voice note yangu yenye iliwekwa hapo.
Okay, did she tell you that she will watoto watapelekwa kazi? Amanda off. You know what you do normally do is, I've been dealing with cases of agents forever. Kuna agents tumeshika hapa because of being straight scams, like the case of watu kama Helen Ngugi Maina, who scammed 13 million, they were released with 60 million, 60 shillings cash bail. The likes of Annie, tuliwashika akiwa pale Mombasa, akiwa kwa beach wakikula wakisherehekea na pesa ya victims. Now, no, I've been calling Mosiria, but Mosiria is busy, which is not a problem too. I want to hear Mercy kama ako hapa, lakini amekataa kupanda and she's just saying she's listening. I just want to know one thing. Will these boys get jobs? It's a very simple thing. Let me remind you. Hapa, for example, give a simple example. Mtu kama Gitau, and let me show you because this is VOO TV. We do this. We've dealt with these cases a million times. Huyu ni Gitau yuko hapa. Huyu, wacha apande hapa juu. Huyu hapa. You are witnesses, VOO TV. We spent over 200,000 shillings kumtoa Kuwait. Because alipelekwa na Hope House Agency, then things went there and they never responded to his call when he got sick. Huyu hapa. You know the Gitau story. And if you're new on this platform, just go to my page and see. VOO TV is known for these cases. If I have an issue, I know who I have to reach out to. I have also connections to government offices. I know who I can call to solve a problem. This is VOO TV. Hisi kitu mpya. Jana Tulikuwa na vijana wa Saudi Arabia. The one who was stranded in Saudi Arabia. 6 months, no jobs, no salaries. Wanakula chakula kutoka kwa dustbins. Correct? Ukweli ama si ukweli? This is not new to me. This is not new to VOO TV. Now, kwa hii platform, what we do, we analyze a problem, then we take the solution approach. This is a mature platform. Hii si place ya umbea na uzembe na moshene na wanosio wothe. No, this is a very mature platform. Mumeona nikiwa hapa nimepigia ofisi yako Mercy, I called them twice. Akasema call tomorrow, call tomorrow. You are here on this platform. You said you're listening, but sijakusikia. Now, the problem is not solved at this point. Thank you. Betty achukui simu. Betty wa Bilbet. Achukui simu. I've known Betty wa Bilbet for a long time because Bilbet had been exposed several times and Betty had to come on VOO TV kuongea. When Betty went to Qatar, she told me ameenda Qatar. This is not new to me. So Mercy Maina, if you're working with Betty Bilbet, I have Betty's number. Nimempigia simu achukui simu. And she knows it's me who's calling. That is if Betty is your soldier on the ground. But let me tell you something, Mercy Maina, I don't know your company, I don't know you. Takwambia tu hivi. Be careful who you deal with. Because unaweza kuwa huyu ni Helen yuko hapa. She's a victim of Bilbet, Betty Bilbet. She's a victim of Betty Bilbet. The same Betty who you're working with. Unaelewa? Be careful who you sleep with. Because you could be having a company that has a good reputation, and then you have this one person just fucking you up. She has shell companies. Now, let me now, I'm actually, do you know what I'm doing? I'm addressing you, Mercy, directly. I would have loved to have this conversation with you right here. This is VOO TV right here. Nĩngwendaga twarie ũguo twarie ũguo twarie. Wacha kuambia mtu kama Watchdog ati use the tribal card. Kede Mũgĩkũyũ karinga. Ngoda ũke haha twarie. I've listened to everything. I've listened to the mother. I've listened. The mother texted me this morning. Na umesikia vile amesema here on VOO TV Live. And also let me send this message here. Nyinyi watu kwa hii TikTok ambao you are being used as a mouthpiece to promote these agencies or these agents, be very careful kwa sababu hata nyinyi kitaharamba. Am I loud and clear? Am I loud and clear? Hii live ikianza hapa nimepigia agent ambaye amepeleka msichana Iraq. Umesikia vile ameingia hapa kama matako ya ng'ombe. Hapa, matako ya ngamia. Clinton is here. Bibi yake hatumpati yako Iraq hatumpati. Alafu napigia hapa agent Mary, huyu Mary na baadhi wote tunamtembelea kwa ofisi. Clinton will find a way, don't worry. So the reputation of agents and agencies on these streets is very, soko ni chafu. Soko ni chafu. This is VOO TV. This is the mecca of these Gulf cases. Hii hapa. But I confront people directly. Napigia agent anasema sitaongea na familia, sitaongea na huyo bwanake, matako zetu. So let me again raise this issue one more time. Be very careful. You people who are being used on this TikTok to advertise for these agencies and for these agents, be careful because hata nyinyi kitoa namba at one point. Umesikia?
Kamati ya matako ya ngamia. Umenisikia, bro? You are like a kid, you're like a baby to me, bro. Wacha kupandisha ma agents huku ati you are promoting them. Unabaiwa nini, wanakupatia 2K ya uji. And then you think umefika mbinguni. Kwa sababu hata kitakuramba, because the moment shit goes south, people will come for you. Sema one time. VOO TV is the biggest platform for Gulf cases. Have you ever seen me one day nikiwa hapa nikipromote agencies? Have you? Have you? Sema one time. Have you? Never. Because I care more about reputation more than money. I don't give a fuck about money. And many have tried me. Me, you cannot bribe me, you cannot pay me, you cannot buy me. This is a place when we serve, we know who we serve. We serve God in heaven. And that's why every day I put on a testimony. Tuko hapa tukipigania haki za single mothers and victims of oppression and victims of rape and victims of kuchapwa na watoto yatima nyumbani. So there is no way I can mix that business. Sema one time. Because they know behind the scenes. Hata the agencies ambazo zinasemanga ati they are legit, behind the scenes, you're working with some crooks. We're living in a corrupt country where corruption is everything. Hata tuwashike tuwapeleke polisi, na huwa tunawashika tukiwapeleka, hata haimalizi 30 minutes, mshatoka, mshapatana cash bail, mshatolewa. Sema one time. These are the seeds of corruption in our country. And let everyone take notes here. Me, I'm doing God's work, and I have no shame speaking the truth. That's why I come here with light. I'm in the light. And there is no way that darkness can conquer light. So at Away Masi, I was trying to bring you up here so we can have a conversation. Huku kuja. Sema one time. But be very careful, because if any mother cries, hiyo machozi itawafuata. If any child cries, hapa tuko na how many victims tuko nao? Victims wangapi tuko nao hapa wa nini? Wa Dubai hapa VOO TV. Leo asubuhi nimeamkia Helen, leo asubuhi nimeamkia wengine wa Kuwait, 7 men, 7 of them. Wakisema VOO TV nisaidie. VOO TV tutakufia hapa. VOO TV hatuna chakula. VOO TV huku in Kuwait. The boy child is suffering. The girl child is suffering. Are we together? The boy child is suffering. Ukisikia mtu amelipa 200,000 shillings, bro, people are taking loans. People are taking loans za sacco. Watu wanauza ng'ombe, watu wanauza mbuzi. With the hope. And let everyone, sikiza kwa makini hapa, boy child especially. Ujue ukiingia hii Dubai, ujue ukiingia hii Qatar, ujue ukiingia hii UAE, the first 10 months of working in that country, you will not save a penny. Because the money that you're going to be making, utakuwa unajaribu kulipa ile loan ambayo ulichukua nyumbani. Sema one time. Am I lying? I'm not fucking lying. This is VOO TV. This is the mecca of these Gulf cases. The people who make money here Gulf ni Kadamas. You don't pay commission. When the pale, maybe you pay 20,000 ya medical ama whatever you're going to pay.
Ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu tu hivi, the first month umeanza kulipa mshahara yako. Ulipi rent, ulipi chakula, ulipi kubus, ulipi nini maziwa, laban, ulipi wifi, sema one time. So by the time 10 months, you've already made 300,000 shillings. The math is mathing, bro. The math is mathing. You've already made 300,000 shillings. Boy child ako on fucking zero. And huyo boy child alipwe 1,000 dirhams, then ajilipia chakula, sijui transport, sijui nini, na ako na bibi na watoto nyumbani. Na alilipa commission. The math is mathing. Sema one time. So I'm here also speaking. I'm trying to bring a message. Nataka hapa nakujanga hapa kuelimisha watu. VOO TV niko na website, nimewajengea app, nimewajengea kila kitu. We have all the tools that you can use before you start getting scammed and you misused by these agents and agencies. So I repeat, regardless of how legit your company, because Mercy, your company is with NEA, but now you're here dealing with the case. Be careful who you sleep with, because they might hurt you. Now, thank you very much. Mungu abariki. God bless you. God keep you safe. If you're new on VOO TV, follow VOO TV on this platform. Let's take VOO TV to a million. Let's go to 10 million. Hapa we do things in a very mature way. I'm blessed with wisdom. I'm intelligent, but I'm blessed with wisdom. I listen to everyone. And I hope that this case will also be solved. Okay? With no threats, no story mingi. This is a very easy thing to fix. Now, for my brothers ambao wako Kuwait, niko na kesi ya seven brothers, seven men. Hapa, wacha niwasomee majina because their parents could be here watching, their family members could be here watching. Max Chanzera, Ian John Kibaki Wabero, Ambrose Kiptolo Kemei, Lawrence Mogaka Mamwancha, Anthony Jenga Kinyanjui, Samuel Githaiga Chege, and Nicodemus. These are our brothers who are stuck in Kuwait. I'm going to tell you this. This is the last message ambao walinitumia. This is the last voice note walinitumia nikiingia live.
Sasa kumetokea emergency, tunapelekwa deportation. So acha nitakuambia venye kuko. Yeah. Napigwa picha hapa sasa hivi.
Walikuwa wanapigwa picha za kupelekwa deportation. I have to go to work. You guys have a nice one. Helen, thank you. Clinton, nitakutext. Sorry for umesikia vile agent ameongea hapa kama matako ya ngamia huyo Mary. Iraq is human trafficking. Hakuna agent. I mean, hakuna embassy, hakuna human rights, na hakuna contract. So your wife was trafficked. And then we'll catch up baadaye. Thank you very much. God bless you. Stay safe and raise awareness. Sema one time. Khalas. Clinton, welcome back.
Thank you.
Ongea.
Nilikuwa nakwambia story ya Ann that you are following. Tulikuwa tuna follow on Friday. Toka leo hata hajaipatikana. Hata yuko online.
Same thing here.
Tumejaribu kumtafuta hapatikani.
Wangapi wana watch live ambao mko Iraq?
Kwanza inua mikono juu kama uko. If you're working in Iraq, inua mikono juu. I want to share a message with you right now. Inua mikono juu. Kama uko Iraq, inua mikono juu. Let me tell you something. If you're working in Iraq, na unajua kwamba Iraq hakuna embassy, hakuna human rights, ni human trafficking kwenda huko. Let me tell you something, and I'm going to say this again for the 10th and for the 10th millionth time. It's you and your God. Nothing VOO TV can do. Clinton Nyamwega, bibi yako ako Iraq. Now, on Thursday, ama ilikuwa ni Friday, I think,
Friday.
your wife has been crying about problems. Ako ni mgonjwa, atakwenda nyumbani, all this stuff. And what happened on Friday, tukiwa live, bibi yako alipanda hapa juu na akaniambia, VOO TV, asante sana, huyu boss wangu ameniambia kwamba ananipeleka Baghdad alafu nipelekwe nyumbani. Correct?
Yeah.
On that same day, on that Friday, I finished the live. While I was at work, your wife called me na akaniambia, Nelson, nimefika Baghdad.
Yes.
On Saturday morning, your wife called me. I did not pick up the phone because of the different time zone. But then when I spoke to her on that Saturday, baadaye, kuna kitu aliniambia. Akaniambia, Nelson, sikiza hapa kwa makini. Akaniambia, Nelson, nimetolewa kwa ile nyumba ya Mwarabu nikaletwa Baghdad kwa beshte yake, kwa beshte ya huyo Mwarabu. Nikamuuliza, Ann, umepatiwa passport? Hapana. Umepatiwa ikama na Mwarabu? Hapana. So ni kama ameuzwa kwingine. And she told me that kwa hiyo nyumba alipata wa Ethiopians kwa hiyo nyumba na akapatiwa place ya kulala na akapikiwa. Nikamuuliza, huyu Mwarabu huku umeletwa, did they ask you ufanye kazi? Akasema no. Nikaambia your wife, and I suspect hawa Waarabu wamekuuza kwa nyumba ingine. Keep me updated. Clinton Nyamwega, that is the last time I also heard from your wife.
Hata mimi ni hivyo tu. So since that day hata online hayuko hapatikani kabisa.
Jesus Christ. Let me actually play that message, the one that she sent me. I was so happy for her.
Hello Nelson. So hapa mahali walinileta kwa rafiki ya bosi wangu. Huyo rafiki ya bosi wangu ameniambia nitafutie kazi kwingine nifanye. Nikamwambia hapana, fanya kazi, I'm sick. Hata nikifanya kitu kidogo roho inaanza kudunda sana, so nataka tu niende home. And then akaniambia ati kama umekataa utakaa 3 to 4 days tukutafutie makaratasi juu hujamaliza contract, tukutafutie ndio urudi, lazima ungojee. Nikamwambia mi nilikuwa najua na travel leo hadi wazazi wangu wako airport wananingojea. Akasema hakuna venye utatravel na huna makaratasi, so you must wait. Hivyo ndo alimaliza akatoka, so sijui wanaplan aje.
Yeah.
Kuna kitu Ana alisema. Nataka msikize hii part.
Hello Nelson. So hapa mali walinileta kwa rafiki ya bosi wangu. Huyo rafiki ya bosi wangu ameniambia nitafutie kazi kwingine nifanye.
Ameniambia nitafutie kazi kwingine nifanye. Bibi yako ana namba ya Iraq. She only has namba ya
Kenya.
Clinton. Ulikuwa na namba ya boss wake?
Bado.
Hii ni Iraq. Utafanya nini? Hii ni Iraq. Welcome to Iraq. Don't even hata usifikirie mambo za agent wa Kenya. Forget about agent wa Kenya. Ama shagala bagla matakataka gasia. Forget about it. They traffic you to Iraq. Umesikia? That is a point I always try to say all the time. Hakuna embassy, hakuna nini. So even texting or writing to the State Department, even calling the State Department, they tell me, VOO TV, we have told you a million times, tell your people ya kwamba Iraq hakuna embassy and we don't have any diplomatic relationship with Iraq. Mi kesi za Iraq niliinua mikono juu because there is no outlet for me to seek help. Clinton, 95% of Kenyans ambao wako Iraq ni makemboi. Over 20% of Kenyans in Iraq are in prison. And she's from Kisii. So on Friday we thought anapelekwa airport. Now, this is my guess. Walichukua simu or ana Wi-Fi. So at this point, what we have to do is pray And wait and hope that one day, Clinton, tutaamka siku moja and we find a message from your wife. Lakini bibi yako amesuffer Iraq. She has suffered. Yes, she has suffered.
Na alikuwa mgonjwa, si eti alikuwa sawa, na alikuwa mgonjwa, alikuwa ametoka OC ametoka damu.
I know. I know. I know. Yeah, actually, that's a good idea. Let me try to call her with Kote app. Let me try. Na nyinyi wote ambao mko hapa walai. If you have not downloaded Kote app, I've been screaming this. Nani haja download Kote app? Like now, Clinton, let's say your wife angekuwa na Kote app. Na nilikuwa nimwambia, I told her, nimekuwa nimemwambia download. Kama angekuwa na Kote app na ana credit, we can send her credit right away. Kote app is the best app for calling anywhere in Kenya, any network. Morash, Mora, mi sina haki. Ingia kwa, listen, ingia kwa Play Store yako right fucking now. Kote, kama Kiswahili, Kote. Download that app right now, right now, kila mtu. Kila mtu ambaye yuko hapa. Download, then ukuje hapa. Nitawapatia referral code. Let me see. Let me try to call your wife direct. Kote app. Kote. Kote. Kote app. Nitawapatia, okay. Then let me give you this referral code. Mnisaidie kuiandika hapo chini, eh? Okay? Mnisaidie tafadhali. Let's do this teamwork. Give me a second. Andika 58 YG J 5 TQ. I repeat, 58 YG J 5 TQ. Type that referral code. Thank you, Omwanchi. Thank you very much. So, ukidownload, type that code. Wacha tupigie bibi yako simu and I'll try to see if I can get her direct. Now, if this does not go through, that means also your phone.
Then you have call not reachable.
Here you go.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Umesikia? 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 Yes, Drama Queen. Wi-Fi or bundles. Shamuz, the last time alikuwa Baghdad. Hapo ndipo alimpeleka. Now, the crazy story about hii kesi ni kwamba Clinton Nyamwega, who is the husband, hata namba ya boss hana. Oh, you know what? I think Anna alikuwa ametumia namba ya boss yake. Hebu kidogo.
Hapa ni akiwa hosi. Oh fuck. Nothing.
Nikamwambia hapa. Hello Nelson. So hapa mali walinileta kwa rafiki ya bosi wangu. Huyo rafiki ya bosi wangu ameniambia nitafutie kazi kwingine nifanye. Nikamwambia hapana, siwezi fanya kazi, I'm sick. Hata nikifanya kitu kidogo roho inaanza kudunda sana, so nataka tu niende home. And then akaniambia ati kama umekataa utakaa 3 to 4 days tukutafutie makaratasi juu hujamaliza contract, tukutafutie ndio urudi, lazima ungojee. Nikamwambia mi nilikuwa najua na travel leo hadi wazazi wangu wako airport wananingojea. Akasema hakuna venye utatravel na huna makaratasi, so you must wait. Hivyo ndo alimaliza akatoka, so sijui wana plan aje. Yeah.
So alimwambia agojee 3 to 4 days wamtengenezee makaratasi. So Saturday, Friday, Sunday, hiyo ni weekend. Nothing is going on. Clinton, uko na namba ya, do you have, by chance have namba ya agent wake wa Kenya?
Ndio, niko nayo.
Huyo agent anaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary who? Mary.
Najuanga hiyo jina moja tu pekee, namjuanga Mary.
Oh Jesus Christ.
Ati anakuanga hapa Nairobi, hapa River Road, KCB hapo Season Plaza fourth floor, anakuanga hapo.
What do we have to lose? Nitumie namba ya Mary sahi. Let me actually, because like I say, today we are doing like an open show. Watch this. Kesi ambayo nimeletewa hapa. Hello VOO TV. Please, I need your help about my sister who went to Saudi in 2014 and we used to talk until 2017. That was her last call. Till today, we've never heard from her. We have gone to the embassy, no help at all. Her name, Elizabeth Nyambura Gashau. Yani hizi mambo za check this out. Then I found this message right now. So my sister decided, okay, she went to Saudi in 2014. Everything was fine. But when her time to come back was almost, the boss told her she don't want her to come back to Kenya. So my sister decided she wants to run away. So the moment she was trying to run and jump over the fence, the boss had already called the police. She tried to hide, but the police saw her from where she was. She was taken to the police station. We used to talk till 2017. She was still in prison, to be honest. I don't know what happened from there. She stopped calling, and we are left wondering what happened to her.
Those who are asking kwa hiyo referral code ya kote, mtaipia hapo chini. 58 58 YGJ 5TQ. Nagojea Clinton anitumie namba ya agent. I mean, what do we have to lose? I'll call. It's human life. Ana amesafa Iraq. Amesafa. Amekuwa mgonjwa, kupelekwa hosi. She has been sending me videos akiwa kwa hospitali. It's sick. Hii ni ya leo ama ni ya recording Shiro America? Ni AI, as you can see. Welcome back, Shiro. Okay, something else people don't even get right. Iraq hakunanga contract, Buddha. Hakunanga contract Iraq. Stop wasting your time talking. Iraq is not, Iraq is a fucking shakahola country. Hiyo ni shakahola ya Gulf. Hata airport huwa mnapitishwa chini ya maji. Kaa gunia za makorofia. They smuggle you through the airport. Watu wa Iraq lazima mulipe hongo pale kwa mkicheck in pale kwa airport. Welcome to corruption.
Sorry, cannot complete call as dialed. Please check the and try again.
Rudia tena, inasemanga hivyo.
Na nambari uliyopiga. Tafadhali angalia namba halafu upige tena. Sorry, cannot complete the call as dialed. Please check the number.
Let me try again to look for it.
Wacha nipiga Clinton, tulia. Rudi. Imeingia, imeingia. Come back here. Nilikuwa nimemiss namba moja. Clinton. Hello? Hello? She picked up the call. Clinton, rudi hapa.
Hello.
Hello, Mary.
Yes.
Sasa
Poa sana.
Mary, nakupigia simu kwa sababu ya sistangu yule ambaye ulipeleka Iraq, Ann. Unamkumbuka?
We ni nani?
Mimi ni brother yake. Atupati Ann tangu Friday.
Friday ama Saturday?
Friday si tuliongea naye Friday mara ya mwisho na bwanake pia.
Alikuwa online Saturday. Sasa huyo bwanake hata umwambie asinipigie simu tena.
Kwa nini?
Mimi hata akishinda akipiga sitachukua simu zake.
Kwa nini?
Alinipigia Sunday akaanza kuongea vibaya.
Alikutusi?
Yes. Alianza kuongea vibaya, nikamwambia mimi sitabishana na yeye.
Okay, mimi ni brother yake mdogo. Uko na namba ya boss wake yule ambaye alikuwa na yeye?
Sina namba ya boss.
Sasa tutampata aje?
Sasa niliambia huyo sister, kwani ninapea watu wangapi namba washinde wakipiga? Niliambia sister yako leo nimetuma message kwa ofisi na ungojea feedback from the office.
Nilipoongea na sister yangu aliniambia kwamba amepelekwa kwa nyumba ingine na alikuwa aletwe Kenya.
Na mkaambiwa muongojea 4 to 10 days, si ndio?
Walisema 4 days.
Tena wamebadilisha, bwanake aliniambia ameambiwa ungojea 4 to 10 days.
Yeah?
Mimi nakwambia kama brother yake walisema 4 days.
Yes.
Sasa nitafuata nani? Wewe unasema hivi, bwanake anasema hivi, nitafuata nani?
Mimi nakwambia kama brother yake vile Ana aliniambia. So ofisi imesema nini? Hello? So number one, ngoja kidogo, I'll call her again. Unasikia vile anaongea?
Yeah, ndio hivyo, ndio maana tulipitana na yeye.
Unasikia vile anaongea? Now the good thing is when I call with Kote, I have a Kote Kenya number. So ajui ni VOO TV. Tampigia tena. Hello Mary, pole simu imekatika. Sasa ni aje ongeza kutusaidia kama familia?
Niambie. Nilimwambia nimetuma message kwa ofisi muongozee nipewe feedback.
Ofisi
Si niliandikia sister yako message.
iko Baghdad.
Eh, siko huko.
Okay, lakini umesema una namba ya ule boss wake alikuwa amemchukua juu.
Sina namba, sina namba, sina namba.
Wajua sister yangu alikuwa mgonjwa sana.
Unajua kuna watu wamefuatilia wakajua si ati ni mgonjwa. Ni kutaka anataka kurudi nyumbani, si ati ni mgonjwa.
Si alikuwa hospitali na akatumia familia video.
Hiyo ilikuwa ya kitambo. Hiyo ilikuwa ya kitambo.
Kitambo gani na akiwa Kenya hakuwa mgonjwa?
Sasa sijui. Kuna watu pia wamefanya nini? Wamefuatilia wakajua hiyo hata si ya hivi karibuni, ilikuwa ya kitambo.
Sister yangu akiwa hapa Kenya hajaienda hospitali.
Sasa watu wenye wamenipigia simu, unaona tu venye mnapeana simu hivyo tu ndio napokea simu kutoka kwa watu wengine, na nimejua sasa mambo mingi sana.
Lakini mimi naongea naye, mimi ni brother yake mdogo.
Haina shida.
Sister yangu hajai kuwa mgonjwa akiwa sister yangu hajai lazwa kwa hospitali akiwa Kenya.
Nimekwambia tu,
Hizi video ambazo ametuma ni akiwa Iraq.
unajua mimi sijasema ati akiwa Kenya alikuwa mgonjwa. Nimesema hata kama aligonjeka alitoka hosi already, na hizo video hizo picha zilikuwa za kitambo.
Za kitambo akiwa Iraq.
Yes. Na mimi mwenye ameniambia ni mtu amejua kabisa, wamefuatilia wenyewe wakajua.
Na
So mtu anasemanga anataka kurudi Kenya, lakini si kwanza kusema ati ako mgonjwa saa hizi.
kwa hivyo Mary unasema sister yangu anadanganya ati ni mgonjwa.
Na sikiza, na hata si kuna group alikuwa ameingia akasema anataka asaidiwe, sijui ameitishwa 65,000 za kulipa ndege.
Ah, mimi hiyo sijui.
Eh, hizo nimejulia wapi?
Group gani hiyo?
Mi sijui, watu tu ndio wananipigia mimi wananiambia.
Watu wasichana watu ambao wanakupigia simu ni watu ambao wanafanya kazi na sister yangu ama ni nani?
Sijui alikuwa amewatoa wapi mimi, sijui walikuwa wametoana wapi yake.
Okay, tufanye hivi Mary, mimi nataka sister yangu arudi nyumbani.
Mama yangu ako hapa na ni mgonjwa. Utatusaidia kivipi?
Sasa na mimi nikakwambia nilituma message kwa ofisi. Si kila kitu lazima ikuwe na process. Hiyo kupata visa yenye alipata akaenda Iraq, si tulifuata process yenye inafaa ndio akapata visa? The same case lazima wafanye process yenye inafaa ndio arudi Kenya. Na nikaambia huyo sister yake hivyo. Umenielewa?
Yanakusikiza. Na unaweza ukatupatia namba ya ofisi?
Kama ofisi ilimwambia kama nini, kama mzee wake aliambiwa nini wampee 4 to 10 days akuwa ameprocessiwa documents zake za kurudi, mbona msikuwe patient kugoja?
Lakini ujue ya kwamba sister yangu alipelekwa kwa nyumba ingine na huyo boss na akaambiwa ati anapelekwa wataka afanye aendelee kufanya kazi. Unajua hivyo?
Hapana, niliambiwa aliambiwa akaribia mahali process yake inafanyiwa ya kurudi nyumbani.
Hivyo ndivyo walikuambia, lakini mimi nakwambia vile.
Sasa unajua sasa unajua kenye mtafanya, msinipigie simu tena. Juu unanipigia unanipatia information zako, bwanake ananipigia.
Wewe tuliza matako umbwa hii. Mary, shut the fuck up. This is VOO TV. Shut the fuck up and listen to me. We're gonna come to your fucking office, you fucking piece of shit. Toka hapa guok. Okay. Now, namba yake ni hii. Jeshi simama. Umesikia mpaka anasema. So imagine if I was a family member, unasikia vile anaongea? Ati hata wewe sitaongea na wewe tena. Hii ndio ile kiburi wako nayo. Now, kupeleka watu Iraq is human trafficking. Kupeleka watu Iraq is not allowed by the Kenyan government. Type this number. This is a practical experiment of how these agents are. Kiburi imejaa. They will dump you or dump your family members kwa hizi nchi, then tell you, hata wewe sitaongea na wewe. Will dump you or dump your family members kwa hizi nchi, then tell you, hata wewe sitaongea na wewe, hata wewe. Amesema ataongea na bwanake Clinton, si ndio? Nimesema mimi ni brother yake, si ndio? Hii ng'ombe itaona. 0710 242 012. Ashalipwa 60. By the way, Clinton ashalipwa 60,000 yake commission. That's how much they are paid. Okay? 0710 242 012. Twende nalo. Umesema ofisi iko wapi? Unmute. Unmute.
Iko River Road KCP.
Unajua exactly pale ilipo?
Hapana, but inakuanga hapo KCP Sensen inakuanga fourth floor.
Inaitwaje?
Seizen, hiyo sina siri andikanga wapi? Inaitwa Seizen.
Uko na picha yake?
Hapana.
I knew that. Next step.
Zen's Plaza, ndio Zen's Plaza. Inakuanga fourth floor.
Zain's Plaza.
Eh, fourth floor.
Room number?
Sijui but inakuanga fourth floor, inakuanga hapo specific sijuangi room floor.
Are you in Nairobi?
Yeah, I'm Nairobi in Pipeline Embakasi.
Perfect. VOO TV family. I'm agent. Wanatuona matako zao sana. Lakini ni VOO TV family. Ikifika VOO TV family imeenda. And by then nitasema hapo on behalf of one of our sisters. Tulikuwa na kesi ya ule mwanamke ambaye anaitwa Helen Ngugi Maina. Ule alikuwa amescam watu 13 million. Steph Lee. And shout out to my sister Jackie alikuja hapa. This is where we started and all the victims. Musida came here.
Brother Mosiria came here. Hiyo ng'ombe ikashikwa, akaachiliwa na cash bail ya 60K. Jackie didn't give up. Jackie kept on fighting. Akaenda kwa Obinna. Good job, raising awareness. And Jackie, I will say this on behalf of you because there's something that I said kwa nilikuandikia. I just want to tell you, everyone who's watching, Jackie alirudishiwa pesa yake 150K in three small payments. Lakini hawa victims wengine hajapatiwa pesa yao. So Jackie, I told you keep fighting for those other victims mpaka kila mtu apate pesa yake. Jackie pesa yake alirudishiwa. But I repeat, hata hiyo pesa kurudishiwa ilikuwa ni kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo pale. Okay? Ikifika VOO TV, mimi naambianga watu imeenda. Umesema Zanes Plaza, fourth floor. Ilikuwa ni fourth floor ama sixth floor? Four, right? Kama ni mbaya mbaya. Actually, I'll try. I'll try. Let me see if I can get Mosiria on the phone.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Okay. Hiyo namba iko busy. Mimi nasema up up Irene, up Irene. Irene nini amefanya? Who is Irene? Up Irene, up Irene, up up up. Hivyo nimefanyanga hata nikiwa live stream na niko live stream, siko live. Who is Irene? Anajua jina ya agency? Allah Akbar. Okay, sibaja tuma request. What's her account? Irene, comment hapo chini masaa ni machache. Okay, ako wapi? Guys, sio. Where is Irene? Ebu a comment. True Siroy International.
Is our sign language interpreter.
Irene.
Yes, Nelson.
Habari?
Sina more information sana, nimetoa hiyo nini kampuni, jina ya kampuni yake kwa wall yake ya WhatsApp. Nimesave hiyo namba nikaenda kwa wall yake, ndio nimetoa hiyo jina nini ya kampuni yake kwa wall yake ya WhatsApp.
Oh, smart, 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 smart.
Nimefanya hivyo haraka haraka, so mnaweza enda na muione iko hapo. So sina ile information nyingine.
Okay. Ah, smart. Okay, thank you very much.
Thank you.
Juu tuko na hii namba yake 07 0710 242 012.
Thank you. Yeah. Ukise
Ebu just type has some stuff kwa WhatsApp and then check. That's a smart one. Thank you. Nasema True Siroy International Recruitment.
yeah.
Perfect.
Yes. Thank you.
Good job, Irene. Thank you. Fucking amazing. Teamwork.
Where individuals within government circles rob public history.
And now I can tell you after this, now let's check kama hii agency, True Siroy International Recruitment Agency, is registered with NEA. Ah, hiyo ni smart. Let's check. The next thing is let's check. Best Fix, I see you. How you doing? True Siroy. It's not registered. It's not registered. Yes, Kadama up, here we come. It's not registered. Next. While all this nonsense is going on, kuna mama ameniandikia leo asubuhi. Leo tunafanya open, this is an open show. Hi VOO TV. My name is Beatrice Wanjohi. Niko Kenya. Na my son ako Qatar. Walikuwa kwa ile issue ya Mercy Maina na Betty Wangui. I don't know who these people are. Sasa wameamua kuandishikia runaway ndio warudishwe Kenya bila kazi na pesa yetu ipotelee. So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia wapate haki yao. Do you guys know anything about Mercy Maina? I don't know who Mercy Maina is. Betty Wangui. Na isikuwa ni yule Betty wa Bilbet. Yule alitoroka Kenya akaenda Qatar. Who is Mercy Maina? Truth Watchdog was on one of my live stream, like sikuwa live, alikuwa kwa live stream yangu nikifanya kesi ya Mokorino na Liz. She's an agent. So Clinton, you have to visit this office. You have to. You know, welcome to Kenya where corruption is the order of the day. Sema one time. Corruption is the order of the day. And what we are dealing with, hata with these agents, they know that they can get away with everything because of corruption. Correct? When you have, listen, when you have a filthy government with corruption being the foundation of everything we do in our country, then that's why our agents, hata mtu kama huyu Mary anaweza akaongea hivyo na hiyo kiburi yake. Sema one time. I mean, it's fucking ridiculous. It's fucking crazy. You pay commission, watu wamechukua loan za masako, watu wamechukua, wameuza mang'ombe, watu wameuza mashamba, watu wamekelea, mtu ameuza nduthi biashara yake. So Clinton, time for online screaming is over. Tutapanga vile utaenda kwa hiyo ofisi.
And I was trying to call Musila, lakini namba ya Musila iko busy.
Sawa.
What do we have to lose? Maybe we have, so number one, the company, True Siroy Agency, is an illegal company. It's not registered with NEA. So kupeleka mtu Iraq, that's human trafficking. Something has to be done. We are tired of being nice. Mi huyo Masimi simjui. Kwani kuna watu wamekwamia Qatar? Ni wale nilikuwa naambiwa jana tukiwa live. Ati kuna vijana wamekwamia Qatar. Let me tell you something. Ah, wote, life is spiritual. Wacha wazazi waumie. Wacha watu walie. Let parents cry. Wacha watoto walie. Wacha au boy child walie. I'm going to tell you this and I'm going to say this here in front of this everybody here. At even the likes of Rich Kamunge. They've come, they are gone. Say anauza scrap metal, crying on social media. I'm telling you, hii machozi yote ambaye hawa victims wanalia, from the victims to the parents, to the mothers, to the children, mtalipa. Hii ni laana kwenyu.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Okay, so
Safaricom is for you.
the numbers are busy. Oh, wait. Huyo amepanda hapa anaitwa Baby Mama. Open your camera na uongee. Yaani mmesumbua watu kabisa. Wazazi hawapumui. Inbox imejaa, it's mothers who are crying. Inbox imejaa, it's victims who are crying. Asubuhi ya leo kuna Wakenya wameshikwa, 7 Kenyans wameshikwa Kuwait. Eh? Nike woko. Wewe Nike. Sema one time.
Go. Thank you, my friend.
Sema one time.
Thank you.
Toa matako hapa. Enda utafuta wale watu wa majag kubwa kubwa, mfanye live match. Tap tap the screen tusiangushwe. Oh, where is my team? Where is my this? Beggars of TikTok. Matako zetu. Alafu mtu anakufa hii TikTok, gift anakufa hii TikTok, wanashinda huku akitu matusi chai kila wakati. Nifunguke ama nisifunguke? Sema one time. They celebrate when gifters die. And life is spiritual. The people who you are gifting ndio wanakuroga ukufe. Sema one time. Wao wanajuanga mimi. Ni ute kwa magedwara. Nyang'ori ici. Mimi ndio kiboko yenyu. Take it mogedwara ni. I mean, what a shame, man. Hello.
Hello,
Hey, Mama Beatrice.
Ilabe,
Yeah, Nevo TV weko.
niko kwenye safari kwa makelele, wacha nishuke.
Oh, wewe ndio ulikuwa umenyanikia ati mtoto wako ako Qatar. Hii kesi sijui ya Masi. Masi sijui nani.
Like kitu 10 minutes nitakupigia simu.
Okay, sawa.
VOO TV mnafanyanga mambo ni live live. Huyu ni mamake mtoto ambaye kijana ambaye yuko Qatar. This is a mother who wrote to me today. Na alipelekwa nayo kampuni sijui anaitwa sijui Masinani and Betty. Atakuja aongee musikie. Tugutura wana nginya ri TikTok. Mugutura wana nginya ri TikTok. Watu kupigania gifters kwa hii TikTok. Hata mtu akikufa. Shame on you motherfuckers. Na nĩ nyang'ori ici. Mtadu. Anyway, back to our mission. Andũ a mũrĩma. Andũ a mũrĩma na mũthikĩrie to mũtire matũ. Mũtigathiĩ gũkuo wana nĩ ihe ici to nĩ gwĩtũraga TikTok ĩno. Nĩ mwanjigua? Nĩguo matũrĩte TikTok ĩno ihe ici gũkũ tondũ ici nĩ ihĩĩ. May I stand with God on this platform. It's such a shame. Mũgũtũra o nginya rĩ? Sema one time. Haya, baby, baby mama. Nini naendelea mama? Nĩ mwaigua? Life is spiritual, bro. They will kill you with those gifts. They will suck you dry. What a shame. Na nĩ nyang'ori. Gũtirĩ mũgĩkũyũ ũkuaga TikTok ĩno andũ tũgatũra haha andũ makĩrũa haha bara cia kiria cia mathiko. Nĩ muonaga kana mũtionaga? Kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩ wakua TikTok ĩno andũ ũgakora gĩkũyũ kĩ haha mbarĩ ya mũrĩma haha andũ atĩ makĩrũa. Hĩndĩ ciothe nĩ nyang'ori ici, nĩ nyang'ori, nĩ nyang'ori, nĩ nyang'ori. Sema one time. Wakome ujinga, man. We ain't got time for that shit. Na makora gũkũ ũtukũ maikarĩtie ndina thende. Maria na box-inĩ tũmai wakiosha mikundu huku, mwingine ameingia kwa shawa, sijui mwingine anafanya nini, sijui mwingine amekelea bakuli kwa kichwa, ati sijui ni punishment za TikTok za ujinga. Sema one time. Hapa tuko hapa tukisaidia tukijenga economy, watoto yatima tunachukua, tunatafutia pahali pa kuishi, tunachukulia nyumba, tunapeleka shule. These Gulf victims wako hapa, wanaumia, wanakuja hapa, tunawasaidia. Sema one time. Mutira hamukwitwo hawa wana ni nyang'ori ici gũkũ o hĩndĩ ciothe. Haya, Helen
Sasa ni Nadson sasa.
Rada.
Niko poa. Si mbona nimepandishwa though? Nimejipata tu nimefikishwa. I think niyo issue ya Betty venye ameleta watu huku. Betty ameleta watu wengi hapa. Amewatupa huku kwa industrial area.
Oh, you are in Qatar.
Niko Qatar mimi. Niko na group kubwa huku watu wanateseka kila wakati. I actually have like four friends. Wanaume kwanza.
I mean, life is spiritual. Umejipata hapa juu, maybe Jesus brought you here. Ongea, funguka.
Sasa sana sana. Actually I have one mtu mmoja huku ako na agency yake, nini, ameletwa na agency ya Kenya. Wanatumia Waswahili hao wasichana wa Mombasa Mombasa huku, lakini the agencies are in Kenya. Moja ni yenye nilikuja nayo na kuna zingine mbili. I'll send you the names. Lakini niko na details zote zote za hiyo Bilbet. Juu alileta rafiki yangu huku na akamdump na hakuwa na kazi hadi food, hata chakula. Imebidi tumemtafutia kazi chini ya maji juu hata hakuwa na ID na alikuwa ameingia overstay already.
Na alikuwa amelipa commission kama kawaida 250K, 300,000 shillings.
Amekaa one year akizungushwa, anaambiwa visa hakuna, anaambiwa aongeze pesa over 250.
What?
Yes, mwisho mwisho akaambiwa jitafutie ID.
So imebidi tumemtafutia kazi ya security hata kama ina underpay, ndio imchukulie ID at least. Juu already alikuwa overstay.
Yani Helen, so I'm right. Kwa hivyo ni ule Betty wa Bilbet.
Huyu ndiye alinileta. It happened to me. Nilifanya tu the same. Nilikuja huku na 200K. Kufika huku sikuwa na kazi, sina chakula. I had to look for work ndio nijichukulie ID.
Helen. Okay, let's and, I mean, life is spiritual. Thanks for coming here. Umesema hujui vile umejipata hapa lakini umejipata hapa.
So ilibidi tena kwa kazi ndio nijitoe kwa kampuni yake.
Now,
Juu a lot happened hapo katikati, hizo mathreats nini. Juu alikataa kunipeleka kazi, alikuwa ananileta ya hoteli. Kufika hapo akaniambia hoteli imekataa kunichukua since sina local experience. So nilikuwa nalia kila siku, tuko accommodation, no food. So at some point nikamwambia anitafutie kazi ama anirudishie pesa zangu. Akaniambia pesa si yeye alikula, ni agent wa Kenya. Mind you, nimekuja na loan.
Watchdog. Truth, hey, listen, Truth. Someone texted me saying that you had been in one of my live streams.